Yes guys, karibu katika channel yetu ya Melisha Computer Class, na leo nitaenda kuelekeza namna ya kuandaa ama ya kutengeneza bill entry kwa maana ya customer bills katika Microsoft Excel spreadsheet. Yes, kwa kutumia Microsoft Excel spreadsheet nitakuelekeza namna ya kuandaa ama ya kuingiza bili ya mteja. Sasa moja kwa moja hapa nitaanza hapa kwa mfano serial number and then nitaweka item name kwa maana ya jina la item ambayo imekuwa sold ama tayari imeshauzwa. Kisha nitaweka quantity kwa maana ya kiwango ama idadi, and then nitaweka unit of measure kwa maana ya inawezekana ikawa ni piece ama kilogram au liter au dozen au carton, kwa whatever itakavyokuwa hiyo item unauza kwa vipi, ndio maana ya unit of measure. And then nitaweka rate kwa maana ya price, kisha nitaweka amount, sorry, nitaweka hapa amount. Sasa baada ya hapo nitaweza ku highlight and then nitabold, kisha nitakuza hati kidogo kwa maana ya font size, nita increase. Baada ya hapo nitaingia katika borders, nitaingia humu ndani katika border, kisha nitachukua hii hapa ama nita click all borders kama unavyoona hapo. Sasa baada ya hapa naweza nika highlight hii row and then nikabadilisha fill colors. Hii ni font color, kwa hiyo naweza nikaingia hapa katika font color nika change kama unavyoona hiyo. Yes. Sasa baada ya hapo nitaingia hapa katika item, nitaweka nitapunguza kidogo upana hivi 01. Okay. Item ambayo inaingiziwa bili, kwa mfano computer quantity ni 20 pieces, sorry, rate yake ni 350 au 450. Kwa hiyo kwa kila moja ni 450, sio? And then nitaweka item ya nyingine kwa maana ya mouse, nita double, sorry, hii ni 01 na hii ni 02, and then nitaweka hapa mouse 10 pieces. Hii kwa kila moja nauza 120. And then item ya tatu ni keyboard. Hizi ilikuwa ni piece 15 pieces, 15, kwa kila moja inauzwa 180. Sasa baada ya hapa nitaendelea kuweka tena item namba 4. Hapa nitaweka printer piece 10, okay, pieces kila moja ni 260. Na item nyingine nitaweka hapa mobile kwa maana ya Infinix, hizi ni simu. Okay, Infinix Smart 8 piece 25, kwa kila piece moja ni 320. And then tutakuwa na item nyingine. Hizi ni baadhi ya item ambazo nimekuwa zime listed hapa. Pia tunaweza kuadd nyingine ama kuingiza nyingine, kwa mfano adapter, sorry, hizi zinatosha, hizi items zinatosha. Sasa namna ya kuingiza bill, hapa nita select kutoka hapa mpaka hapa, Au katika hii item tutaacha mstari mmoja, tutaweka futa hapa, yes, mpaka hapa, and then nitakata hii space, yani hii row ambayo nimeselect kutoka hapa, yani nita highlight hii hapa mpaka hapa, and then nitaingia katika merge center kwa ajili ya kukata ule mstari. Kwa hapa tayari nimeshakata. Yes. Sasa hapa nitaweka gross amount, and then nita select, nitakata tena hapa, nitaweka GST. GST ni good services and tax, kwa maana hii ni VAT tunasema. Kwa hiyo good ama tax, ule ushuru ama makato, kwa hiyo tunaita goods services and tax. Pia nitaweka hapa au nitachukua hii nitaweka hapa, and then kama kuna service charge nyingine ambazo zipo hapo, unaweza ukakata hivi kwa kutumia merge center, kisha ukaweka hapa service charge. So hapo utaweka hii hapa ni asilimia, kwa mfano hii ni 5% percentage pase, na hii hapa ni 4% service charge, yote kwa jumla ni 4%. And then utaweza kukata hapa, utakata hizi kama unavyoona hapa. Baada ya kukata hizi, kwa maana unaweza kuselect and then ukaingia katika merge center, kisha hapa nikaweka net amount. So hapa nita highlight, okay, ta highlight hii ni left na hii ni center pia hapo unaweza na hii ni right. Yes. Pia unaweza kupunguza ama ku decrease, kwa maana ukapunguza font size kama hivi, ama ukazidisha hapa namna hiyo. Sasa hapa tunatakiwa kwanza tutafute total ya kila item yako, kwa maana ya computer piece 20 mara 450. Kwa hiyo kwanza inabidi uweze kuzidisha hapa, utaweza kuzidisha. Okay. Kabla ya kuzidisha unaweza kukata hapa kwanza, utakata hapa kwa maana ya merge center, then ukaweka total hapa. Sasa tutakaa hapa ama tuta click katika amount and then tutaweka equal sign, alama sawa sawa. Tutachukua hii 20 pieces, kwa maana ya hii itakuwa ni C7 column ya C, row nambari 7. Kwa hiyo tuta times, kwa maana tunaweza kuzidisha mara 450, kwa maana 450. Kwa 20 times hii hapa 450 is equal to, hapo uta press enter katika keyboard. Kwa hiyo ni sawa sawa na F9. Narejea tena hii formula, nitaweka equal sign and then nita click hii quantity hii 20. Kwa hiyo hapa itasoma kama ni C7, maana ni jina la cell ambayo utakuwa umeclick, and then utaweza ku times, kwa maana utafanya multiplication, sio? Utazidisha hapa mara 450. Kwa hiyo uta press enter na utapata 9,000. Baada ya hapo uta drag, uta click mara moja hii 9,000 and then huyu mouse utamweka hapa hapa. Hii ni fill handle, kwa hiyo uta drag from top to bottom, from top to bottom, sio? Utavuta mpaka hapa kama unavyoona hivi, and then utaachia mouse hapa. Sasa hapa nimepata total ya kila item. Sasa nataka total kwa ujumla hapa, total yote kwa ujumla nitaweka hapa.
Total yote kwa jumla nitaweka hapa. Kwa hiyo tutajumlisha hizi hapa zote hizi kwa maana equal sign, alama sawa sawa. Okay, alama ya sawa sawa, and then tutaweka neno sum kwa maana tunafanya summation. Baada ya hapo tutafungua bracket kwa maana tuta open bracket and then tuta click hii F9 hii hapa, tuta click. Baada ya hapo utaweka zile doti mbili kwa maana zile colons, sorry, hizi hapa. Kwa hiyo kutoka F9 mpaka hapa F8, C7 mpaka F11, sorry, F7 mpaka F11, kwa maana kutoka hapa F7 hii hapa mpaka F11. Kwa hiyo tutachukua hizi hapa na kuziplus and then tuta close bracket, kwa maana tunaweza kufunga bracket, kisha tuta press enter, tutapata 23,500. Hii ndio gross profit. Sasa yes, hii ndio amount yenyewe, kwa maana hii ndio total ya hapa, total hii hapa total. Hii ni merge center. Okay. Sasa namna ya kupata hii GST kwa maana ya 5% kama ni tax, tunatakiwa tuchukue hii hapa hii 23,000. Kwa hiyo tutaweka equal sign and then tutachukua hii 23,500 tuta times, tutazidisha kwa 5%. Kwa hiyo tutapata okay, sorry, 235. Acha turejee tena hapa, equal sign, tutachukua hii, tuta click and then tutaweza ku times na hii 5% hapa. Yes, hii 14 kutoka F13, kwa maana F13 hii 23,500, F hii hapa 13, halafu hii sorry, hii 14. Kwa hiyo uta press enter utapata 1175. Hii ndio GST kwa maana ya good services tax. Alafu kuna service charge, utaweka hapa equal sign, equal sign, utachukua hii 23,000 kwa maana gross amount and then utazidisha hapa kwa maana uta times 4% kwa maana 4% percentage, uta press enter. Kipress enter utapata hii. Okay. Sorry, utaondosha hizi, utaweka hii underline na hizi unaweza kuondosha bold. Yes. Sasa hii ndio gross amount na hizi ni GST kwa maana good and services tax or tax and service and tax and then na service charge. Sasa ili kupata net amount kwa maana ile total ambayo takiwa iwekwe katika bill, tutachukua hii tutajumlisha na hizi hapa. Kwa hiyo tutaweka hapa equal sign, tutaandika neno sum and then tutafungua bracket. Baada ya hapo tuta click hii 23,500 plus na hiyo hapo tuta plus na hii hapa and then tuta close bracket, tuta press enter. Kwa hiyo tutapata 25,615. Sasa hii ndio net amount ambayo takiwa kulipwa. Baada ya hapo nitachukua huku juu, nita select sehemu row ya mwanzo hii hapa, select. Yes, baada ya hapo nitakata hii merge center na then kitaandika kwa jina la hii taasisi ama hii shop. Kwa mfano tutaweka hapa Melisha Computer Shop, Melisha Computer Shop. Nitafanya font size, maana nitaweza kuzidisha hapa hati kama unavyoona hii Melisha Computer Shop, and then hapa nita change font size, sorry, font style kama unavyoona hapa.
Alafu nita change color, change, na hapa ni color, unaweza uka change hii, utaweza ku select pia, unaweza kukata tena, kisha uka change font color, weka hapa Magomeni, sorry, Magomeni, Zanzibar, Zanzibar. Okay, ta highlight mobile, mobile. Okay, 255 618 95 29 63. Taweka his address. Okay, and then tuta highlight. Baada ya ku highlight tutakata tena hapa customer bill entry au customer bill. Hii tuta highlight na kufanya fonts, tutapunguza kidogo. Yes, and then hii tuta, sorry, tutapunguza hii ya chini. Hii ni bold. Hii ya chini tutaweka hapa, sorry, tuta change hapa, tuta highlight na kuchange. Sasa hii ni namna ya kuweza kutengeneza bill kwa maana ya bill entry ya okay. Sorry, hapa nitajaribu kukata tena and then nitaweka date. Sasa hapa nitakata tena, nitatumia merge center, nitaweka hapa date of issue, tarehe 20, sorry, tarehe 3 Julai 27. Yes, kama unavyoona hii ni namna ya kuandaa na kutengeneza bill kwa maana ya bill entry kwa kutumia Microsoft Excel, namna ya kuingiza zile items pamoja na kufanya hizi goods au kwa maana ya sales with taxable, ama mauzo ambayo itakuwa ndani yake itakuwa na tax kwa maana ya VAT, ushuru, sorry. Kwa hiyo nitaenda kusave file, save as, save katika desktop, na hapa nitaisave kwa maana ya bill entry, bill entry 1. Pia hapa naweza kuchange aina ya file, kuchange kuiweka katika muundo wa yes, either PDF kwa maana ukaitoa katika Excel ukaipeleka katika muundo wa PDF kwa maana ya portable document format, au ukaiweka muundo mwingine wa picha kwa maana JPEG. Kwa hiyo itadepend na aina gani ya ile file. Sasa kija huku kiangalia hii file hii hapa, hii ndio bili yenyewe ambayo nilikuwa nikitengeneza hapa, na faili yake ndio hii hapa. Kwa hiyo hii kumbuka ni Microsoft Excel kama unavyoiona hapa, na mimi tayari nimeshatengeneza hii. Yes. Sasa hapa hii hapa tutajaribu hapa, lakini namna nyingine ya kuingiza bill, kwa mfano tukiwa hospital tunaweza kuandaa bili hapa. Okay, hizi column chini zimezidi, kwa hiyo naweza nikafuta.